Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wa kwanza kabisa ambaye alituunga mkono ni Rais mstaafu marehemu Mzee Benjamin William Mkapa ambaye alituchangia milioni 10. Baada ya yeye pia tukachangiwa na rais wa awamu ya 5 hayati John Pombe Magufuli ambaye alitupatia mifuko 300 ya simenti. Na tulipofikia gorofa ya pili tukawa tumekwama. Ikawa sasa watu uchangiaji unashuka na nini, tukapata mfadhili ndugu yetu Bakhresa, akatuma vijana wake, akaja hapa akaangalia ile bajeti yetu na wakafanya na wao bajeti. Kwa kweli ikaonekana bajeti ambayo tumeituma sisi inafanana na wale ambao aliwatuma kuja kumalizia. Kwa hiyo Mungu bahati akajalia ndugu yetu Bakhresa akamalizia msikiti, ndio kama hivyo inavyoonekana sasa. Ya, mambo yote kuanzia chini, finishing yote, mabusati na nini ni juu ya Mheshimiwa Bakhresa.
Mpaka umejengwa kama hivi ulivyojengwa, umeisha alhamdulillah. Na pia tunakusudia kwamba inshallah tupate angalau kiongozi ambaye baadaye atakuja kufanya ufunguzi rasmi kwa ajili ya huu msikiti wetu wa wilaya ya Masasi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni Sheikh Hashimu Hanafi Athmani, ni miongoni mwa viongozi wa baraza katika baraza la mashekhe wilaya, ambapo mimi ni ndio na kaimu katika baraza la mashekhe wa wilaya Masasi. Kwa hiyo tunashukuru kwa jinsi ambavyo viongozi wetu mbalimbali wa dini wanavyoendesha shughuli zao mbalimbali, na pia tunashirikiana nao watu mbalimbali katika mambo yanayohusu dini, na pia wafadhili tuliokawa nao wametufadhilia msikiti wetu mpaka umejengwa kama hivi ulivyojengwa, umeisha alhamdulillah. Na pia tunakusudia kwamba inshallah tupate angalau kiongozi ambaye baadaye atakuja kufanya ufunguzi rasmi kwa ajili ya huu msikiti wetu wa wilaya ya Masasi. Tunashukuru kwa ushirikiano na viongozi wenzetu, na pia tunashukuru kwa zile juhudi ambazo zinaendelea kuhusiana na taratibu nzima za Uislamu katika wilaya yetu ya Masasi. Kwa hiyo tunapojua na wageni huwa tunashukuru kama hivi ndugu zetu wametutembelea na tunaungana nao katika juhudi hizi za dini. Sisi wallahi tunafarijika na tunasema tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin.
Na msikiti una muda gani? Maana unasema mnasubiri uje ufunguliwe, bado hujafunguliwa Una muda gani toka umepona?
Bado hujafunguliwa rasmi. Sasa hivi unamaliza mwaka wa pili sasa hivi tangia umemalizikia kujengwa. Lakini bado utaratibu tunatafuta mtu wa kuweza kuja kuungana naye kwa ajili ya kufungua uzinduzi rasmi.
Kawaida misikiti namna hii kisha kunakuwa na magomvi, maana neema imekuja. Vipi nyinyi hapa? Kuna mambo ya ugomvi na nini?
Sisi tunamshukuru Allah, hatuna ugomvi, hatuna magomvi. Tumetulia na tunaendelea na taratibu zetu kama kawaida. Tunasikilizana, tunaendelea na utaratibu kama kawaida.
Kwa kuwa sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuhamasisha mambo ya ibada ya hija. Je, vipi wewe kaimu shehe wa wilaya, ushawahi kwenda hija mara ngapi?
Hapana, bado hatujabahatika kwenda hija bado. Hata ushehe wetu wa wilaya marhumu ndio aliwahi kwenda hija, lakini ushehe wetu anayekaimu sasa hivi wa wilaya bado, shehe ambaye anashikilia wilaya sasa hivi bado hata yeye hajaenda nani hija bado.
Kikwazo ni nini? Na nyinyi mna neema ya korosho, mna neema ya vitu vingi huku, pesa mnazo.
Fedha zipo, lakini unajua tena kuna na pesa zenyewe za ninakuwa kidogo, kwa sababu gharama ya kwenda hija sasa hivi ni kubwa sana, imepanda sana. Kwa hiyo bado hatufikanii, lakini inshallah Rabi akipenda tutajitahidi. Ingawa tuna hamu ya kwenda hija, lakini bado Allah hajajalia kupata uwezo wa kwenda hija.
Yote kwa yote, hali ya Uislamu Masasi hapa ikoje?
Hali ya usalama ipo tu.
Uislamu, yani Uislamu na Waislamu kwa ujumla.
Uislamu na Waislamu alhamdulillah. Tupo tu katika hali ya kawaida ya amani, tunaendelea nazo amani na tunajitahidi pale tunapoona pana mgogoro basi tunajitahidi kuweka katika utaratibu wa kawaida, Tunamalizana kwa amani na usalama.
Shukrani.
Amen.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hamis Baina Matiani, ni katibu BAKWATA wilaya ya Masasi. Tupo hapa na mwandishi huyu akitaka kujua kifupi, historia fupi ya juu ya ujenzi wa msikiti huu ambao unaonekana mbele yetu. Huu msikiti ulikuwa ni msikiti wa miaka mingi sana, lakini ulikuwa sio kwenye hadhi hiyo iliyopo sasa hivi. Huu msikiti tumekwenda, ilipofika mwaka 2017, Waislamu waswaliji wa msikiti huu wa Mkuti Masasi mjini tuliamua tuujenge msikiti wa gorofa. Makusudio ya kwanza kabisa ilikuwa ni kujenga msikiti wa gorofa moja, lakini jinsi tulivyokuwa tunakwenda tukalazimika tukabadilisha hiyo nia, tukasema sasa tujenge msikiti wa gorofa mbili. Huu msikiti umejengwa na waumini wenyewe, lakini tunashukuru kwamba kuna baadhi ya viongozi wa serikali na baadhi ya viongozi wa dini ni watu ambao walituunga mkono ujenzi huu. Wa kwanza kabisa ambaye alituunga mkono ni Rais mstaafu marehemu Mzee Benjamin William Mkapa ambaye alituchangia milioni 10. Baada ya yeye pia tukachangiwa na rais wa awamu ya 5 hayati John Pombe Magufuli ambaye alitupatia mifuko 300 ya simenti. Kwa hiyo tulikwenda nayo hiyo mpaka tulipofikia gorofa ya pili tukawa tumekwama. Ikawa sasa watu uchangiaji unashuka na nini. Mimi nikaona nipo karibu sana na mbunge wa jimbo la Masasi mjini ambaye anaitwa Geoffrey Edfors Mwambe. Nikawashauri Waislamu kwamba mimi nakusudia baraza la Idi la mwaka huu, ilikuwa 2021 hiyo, basi nimwite mheshimiwa mbunge ili nimwandikie risala ya kumweleza kwamba hali tumekwama kwa sababu waumini walianza kusuasua kutokana na kuishiwa na pesa. Kwa kweli waumini wenzangu walinikubalia na kweli nikamwita kwenye baraza la Idi la mwaka 2021, tukawapo hapa msikitini, nikamsomea risala iliyoonyesha kwamba hali iliyopo sasa hivi ya ujenzi wa msikiti kidogo tunakwenda kusuasua na inawezekana tukashindwa, kwa sababu wakati ilikuwa finishing yote bado hatujaweka chochote, ni ujenzi tu ulikamilika, lakini floor hatujapiga wala kurashia bado. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge akatuahidia kwamba yeye hana hela ya kusema kwamba anaweza kusema atamalizia msikiti huu, isipokuwa yeye atatafuta wafadhili ambao ni marafiki zake, atawaeleza, inshallah Mwenyezi Mungu akikubalia msikiti utakuwa wenye kumalizika. Na kweli ile risala akachukua, baadaye akanipigia simu akitaka niandae bajeti ya mambo yote yaliyobakia juu ya msikiti huo. Tukanitengenezea vitabu, akaniambia nitengeneze kama vitabu 7 ili yeye aweze kutafuta wafadhili. Nikafanya hivyo. Kwa bahati mzuri sana tukapata mfadhili ndugu yetu Bakhresa. Akatuma vijana wake, akaja hapa, akaangalia ile bajeti yetu na wakafanya na wao bajeti. Kwa kweli ikaonekana bajeti ambayo tumeituma sisi inafanana na wale ambao aliwatuma kuja kumalizia. Kwa hiyo Mungu bahati akajalia ndugu yetu Bakhresa Akamalizia msikiti, ndio kama hivyo unavyoonekana sasa. Ya, mambo yote kuanzia chini, finishing yote, mabusati na nini ni juu ya Mheshimiwa Bakhresa kutokana na maombi ya Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Masasi mjini. Kwa Uislamu Masasi kwa kweli sasa hivi umepamba moto. Ni tofauti na enzi za hapo nyuma. Kwa sababu mjini hapa peke yake sasa hivi kuna misikiti ya BAKWATA peke yake ipo misikiti 11. Nikijumulisha na misikiti mingine ya madhehebu mengine inafikia karibu misikiti 18. Kwa hiyo utaona hali sasa hivi ya Masasi kwa kweli inapendeza na Waislamu wana mwamko. Kwa hiyo lolote utakalo washauri Waislamu wanakusikia na linafanyika. Hilo mwandishi ndio kifupi
Harakati za ibada ya hija katika huu mji wa Masasi, watu wanajitokeza?
Harakati za hija wanajitokeza sana. Mwaka jana nimesafirisha mahujaji 8. Wanawake wanne, wanawake wanne naam, na wanaume 4. Kwa hiyo hali ya mahujaji kwa kweli inaridhisha. Na mpaka hivi ninavyozungumza tayari kuna watu wamenijia ili niwaandalie barua za kwenda uhamiaji kwa ajili ya kupata passport. Kwa hiyo inaelekea hali ya hija sasa hivi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.